Kuna taarifa ama rumors ambazo zinaendelea huko mtandaoni kuhusiana na iPhone 17 Air. Ni kweli kwamba kutakuwa kuna iPhone 17 Air, lakini Apple wenyewe bado hawajaliweka wazi hili swala wala kutoa design yenyewe ya simu itakuwaje. Hivyo watu kutokana na taarifa mbalimbali ambazo wamezipata kutoka kwenye sites nyingi wamekuja kufahamu kwamba iPhone 17 Air itakuwa ina muonekano gani na itaonekana vipi. Nisikilize vizuri ili mradi uweze kuelewa kuhusiana na iPhone 17 Air na ili mradi ujue mengi zaidi kuhusiana na Apple na products yao mpya ambayo wanaenda kuileta kwenye soko. Sasa ipo hivi, products nyingi sana za Apple ambazo ni Air tunafahamu zinakuwa ni nyepesi na nyembamba sana. Tukiangalia MacBook Air ama iPad Air ni moja kati ya products za Apple ambazo ni nyembamba sana. Hata iPad Air ndio the thinnest products ya Apple mpaka sasa hivi ambayo inafanya vizuri sana, na ni moja kati ya products ambayo inashikilia top kwa the thinnest product ya Apple. Sasa hii inaenda ku replace ama kufanya replacement ya iPhone 17, iPhone 17 Plus ambayo ilitakiwa kutoka pamoja na series hizo. Tunafahamu series za nyuma kuanzia iPhone 16 pale kuna iPhone 16 yenyewe, kuna iPhone 16 Plus, alafu kuna iPhone 16 Pro na kuna iPhone 16 Pro Max. Sasa iPhone 16 Plus ama iPhone 15 Pro Plus na iPhone 14 Plus zenyewe hazikufanya vizuri kwenye soko. Watu wengi sana walikuwa wanaenda na iPhone 14 Pro tofauti na Plus. Hivyo Plus haikuwa ina tofauti mkubwa sana na Pro. Watu wengi sana waliamua kwenda na Pro. Hivyo iPhone wameamua kuweka utofauti kati ya hivyo vitu viwili. Sasa utofauti wake sasa hivi ni kwamba iPhone 17 Air itakuwa ni nyembamba na itakuwa ni nyepesi kushinda iPhone yoyote ile, yani itakuwa ndio iPhone nyembamba kutokea ama kutengenezwa. Na hii inaweza kutokana kwamba teknolojia za sasa hivi ambazo zimeweza kudeveloped, ukiangalia kuna foldable phones wamejaribu ku compact vitu vingi sana kwenye ile simu, yani vitu vingi sana kama battery sasa hivi zina design ya card, credit card yako ya benki inaweza ikawa ikafika size hiyo ya battery. Hivyo kutokana na muundo huo wa teknolojia nyingi ambazo zipo sasa hivi inawezekana kupata iPhone 17 Air nyembamba. Na hii simu inasemekana kwamba itakuwa ina wembamba wa milimita 6 ama milimita 8 mpaka sasa hivi taarifa zilizotoka, na pia itakuwa ni single rear camera, itakuwa na kamera moja tu ambayo itakuwa inatumika ambayo yenyewe ni na 48 megapixels na kamera ambayo itakuwa ina 24 megapixels. Sio mbaya, ni moja kati ya picha ambazo zinapiga picha vizuri kabisa, lakini sio sawa na zile Pro ama Pro Max ambazo zipo sokoni sasa hivi. Sasa hii iPhone wenyewe wameamua kufanya hivi ili mradi kuendelea kufanya soko lao liendelee kufanya vizuri sana. Kama tunavyofahamu iPhone, iPad ama MacBook Pro ama MacBook Air yenyewe, tofauti yake kati ya hizo mbili ni kwamba zote zina aspect ama ratio sawa kwenye design za simu zao ama teknolojia yao ya ndani ni sawa, lakini utofauti wake unakuja ni kwamba iPhone MacBook Air ni nyepesi na hii Pro MacBook Pro ni nzito. Ndio moja kati ya vitu ambavyo vinatofautisha hizi simu. Mimi mwenyewe nitajaribu kutumia iPhone 17 kwa sababu nishawahi kutumia MacBook Air hapo mwanzo na ilikuwa ni moja kati ya PC nyepesi sana na naweza kwenda nayo sehemu yoyote ile. Ni moja kati ya PC ambayo nimeenjoy sana kuitumia. Sasa mpaka kufikia hapa mimi nitakuwa nimekuelezea zaidi kuhusiana na iPhone 17 Air ambayo itakuja kutoka hapo Septemba, na nakuahidi itatoka, ila hapo wenyewe bado hawaja confirm. Mimi sija confirm, ila ni dukuduku tu ambazo zinasemekana kwamba itakuja kutoka. Mpaka kufikia hapa mimi nitakuwa nimefika mwisho. Mimi naitwa Mr Details, mmoja kati ya mtu ambaye anakupa taarifa kuhusiana na teknolojia na mambo mengi sana ama products nyingi sana kuhusiana na tech. I'm out. Let's talk next time. Bye bye.